Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kushukuru Mungu tena kuonekana mbele yake jioni ya leo. Amekulinda, amenilinda wiki mzima tumeipitisha. Amen. Kila siku kunapokucha, usisahau ya kwamba uko unasogea, na wakati kunakucha uko mzima, jua ya kwamba haikukuwa siku yako. Amen. Kwa sababu kila siku tuko tunazogea, kila siku tuko tunazogea, mwaka inaisha tunazogea.
Amen.
Ulikuwa unabakia na miaka 20, kuna bakia 19. Ulikuwa unabakia na miaka 2, kuna bakia moya. Hivyo na hivyo kwa maisha ya mwanadamu, kila siku tuko tunazogea, na tunazogelea wapi? Kumaliza safari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata ukazeeka, huko tunazogea. Ni neema ya Mungu kwako kuwe mzee, lakini huko tunazogea. Tunashukuru tena kwa wote ambao wamejitahidi siku ya leo. Mungu aendelee kuwabariki na awakumbuke.
Amen. Amen.
Hata Afrika tunajua kama mvula ilinyesha namna gani Wakristo wanaingiaka, si vile?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sidhani kama wengi wetu wamekosa kuingia juu ya ile, lakini kumekuwa sababu mbalimbali, kama kijana wetu ambaye ni siku na sababu napenda sababu jina yake Mukeba alipatwa na msiba tangu siku ya tano jioni, na alienda Saskatchewan kumsiba, njo kwenye alienda, na hivi kule njo iko na kia maajabu ya kusafiri hizi siku, ameshuka kule, wanamwambia kule kunenda kukilio miezi wiki 2 bila kubanduka, manake hawezi tena kurudia hapa bila wiki 2. Mungu atusaidie sana. Oro msiba yenye anaendako hawatazikia hapa, mimi nasikia watasafirisha kwenda kwa Afrika, lakini kama itenda kwa Afrika yeye atabakia pale, iko anachunga siku wiki zake mbili, kama corona ya munasia pale, ndio tena watamruhusu tena arudie. Mungu atusaidie sana. Batu wanaogopa corona kuliko kuogopa Mungu. Na vile vile Mama Rema naye aonekane hapa kwa sababu ya ule mtoto mdogo, naye alilamuka anajisikia kahoma kanani karime kadogo, ndio tukasema hivi karime kanakuya huyu naye hata ingia ndani ya kanisa siku ya leo, basi kwa kusema ndio analeta corona mkanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo watu waisha sababu kama rime iko. Watu waisha sababu kama mtu anaweza kuoa, wende tu mbubisi uikale kisha ukohoe uangalie vile utafanya mule. Itakuwa kama ni bombe umeangusha pale, watu watakimbia, bana kuacha unakuwa kama mtu mwenyewe uko na ugonjwa epidemia ya kuambukiza kabisa, au umegonjwa tuberculosis. Mungu atusaidie sana. Sijui kama tuko tunaenda wapi. Boga imekamata batu. Siku moja mutre batu walikimbia, mzee iko na kohola yake, bale wanajikunyaga hapo. Bale bazee benye nchi bale wanasema njoo benye hapa wa zamani. Unakuwa wakisha leo wanakuwa hapo. Sasa alikuwa anaikala mfamie yake pale, kisha kaanza kuona oh ile au kile wanakuwa wanaokota kikohozi. Tre mzima tre iko inaenda mbele, watu walichomoka kule wanakimbia, watu wanakuwa kwenye ni mgambo kwenye ni Mungu hapo. Bwana sasa watoto yake iko nabo pale au hawamkimbie. Mungu atusaidie sana. Tungeliogopa Mungu tu, tungeogopa dhambi badala ya kuogopa corona. Mungu atusaidie.
Amen.
Corona itafanya nini? Hakuna. Na kama Mungu ameituma enjoy gari yako, utaiponyoka? Hakuna. Kama wanasema ile epidemia yenye ilikuya gari ya mtu fulani iko mwa ile epidemia, hautaiponyoka. Mungu atusaidie sana.
Ndio maana tusingeliogopa vitu, lakini tuogope Mungu. Ya kijana Emmanuel naye alisafiri kukazi, anatumikiaka nje ya Edmonton, naye alisafiri kule makazi za mikono, ni pale haonekane, lakini Biblia inasema wawili ama watatu na yeye iko pamoja na wao. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wale ambao wamefika, wale ndio Mungu anajua siku ya leo. Mwimbaji anasema sijaiona ingine siku ya jana imetoweka, leo ndio Mungu anajua mahitaji yangu. Leo ndio Mungu anajua mahitaji yako wewe ambaye umeingia siku ya leo. Tutazungumza kidogo ndani ya kitabu cha Mathayo sura yake ya 27 na mstari wake wa 51 mpaka 55. Karibu kwa ule ambaye iko tayari kutusomea Mathayo sura yake ya 27 mstari wake wa 51 hadi 55. Karibu na Mungu akubariki. Tuseme ni hadi 54 kwa sababu 55 hautaisoma. Yule iko tayari karibu kutusomea pale, ambaye anaona vizuri.
Ni mstari wa ngapi tena?
Mathayo 25 na 25, 27 mstari wa 51 mpaka 54, maanake 50 utaishia kwa 55 pale ndio mwisho.
Ya. Tusome Mathayo 27 na mstari wa 51 hadi 54. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati huo huo pazia la hekalu likachanika vipande viwili kuanzia juu hadi chini. Dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka. Makaburi yakafunguka na miili ya watakatifu waliokuwa wamekufa ikafufuka. Wakatoka makaburini, na baada ya Yesu kufufuka waliingia kwenye mji mtakatifu na kuwatokea watu wengi. 54. Basi yule jemadari na wale waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoona lile tetemeko na yale yote yaliyokuwa yametukia, wakaogopa wakasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari za Yesu. Wakati Yesu amemkamata, tumejua zile habari, na wamemsulubisha na wamemweka kwenye msalaba, na inafika wakati ya kukata roho. Kama ungelisoma kwa makumi pale kwa 50, kwa 55, kwa 27 na mstari wake wa 45 kuanzia pale, inasema aseme tangu saa 6 mpaka saa 9 giza ikavamia nchi, na Yesu akapaza sauti akalia, Eloi Eloi lama sabakthani, maana Mungu wangu Mungu wangu kwa nini umeniacha? Aseme bakaenda bakamukunyisha siki na aka aga tena turu ya pili na akalalamika tena turu ya pili na akakata roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale alipokata roho, Biblia inasema, ndio tunasoma sasa. Pale alipokata roho, aseme pazia ya hekalu ikapasuka toka yuru mpaka chini. Bwana Yesu asifiwe. Na Haikuishia pale, aseme mutetemeko ya nchi, nchi ikatetemeka mpaka miamba ikapasuka. Miamba ni kwamba ni majiwe ikabomoka bomoka, ni kusema pale kama kulikuwa manyumba zinajengwa za majiwe zilibomoka bomoka juu ya mtetemeko ya nchi. Aseme makaburi zikafungulikana kupitia ile mtetemeko ya nchi. Na wakati makaburi zilifungulikana, sasa watakatifu, miili ya watakatifu ikatoka ndani ya makaburi. Na kuna baadhi ya watu wenye balionaka ile bale watu wenye balikufaka zamani, Mungu atusaidie sana, balionekana kwa watu mbalimbali ndani ya mwingine mpaka senye Yesu alifufuka, njo akapanda nao sasa, wakaenda sasa kumuji gani? Kumuji mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Aseme huyu akida ama huyu generali mwenye walitia pale kuchunga kaburi ya Yesu pamoja na kikosi yake ya wasoda, senye waliona vile vyote vinafanyika, aseme bakaogopa, na kisha wakasema, aseme hakika kweli huyu alikuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati dunia iko inatengeneza mambo, mara mingi watu hawajuwake kinyume yenye itatokea nyuma ya kile kenye kiko kinafanyika kwa hizi saa. Mungu atusaidie sana. Hawajuaki. Hapa Yesu alitumika, alikuwa mwema kwa wanadamu, alifanya kazi ya kuponya na kusaidia maisha ya watu, akaokoa na kuponesha watu mbalimbali magonjwa. Na katikati ya kazi zenye Yesu alikuwa anafanya, kulikuwa wale wenye walifurahi na kulikuwa wale wenye hawakufurahi. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Kuna wale walifurahi na wale hawakufurahi. Wale wenye walifurahi ni wale wenye balikuwa habana faida yoyote ambayo ni faida ya kimwili katika maneno ya Mungu, lakini walifurahia kusikia neno la Mungu. Na hawa makuhani nao walikuzika kwa sababu Yesu ilikuwa kama anakuya kuingia ndani ya sheria zao zenye balikuwa wanapatia ndani maisha ya mwili, na wakapanga mambo mbalimbali na wakapanga njama mbalimbali hadi kufanya nini? Kumwangamiza. Mungu atusaidie sana. Ni kusema hii kupanga mabaya kwa sababu ya mtu mwema haikuanza leo. Ndio maana mimi nazoea kusema usisikie mtu anakuja anakuambia juu ya fulani na weye usifanye yako upelelezi na ukamatilie tu alinambia juu ya fulani, na weye usimamie balikuambia juu ya fulani. Hapana, kwa sababu tangu kuumbwa dunia mpaka leo mwanadamu wakati aliharibisha mshamba ya Edeni akakuwa mtu mubaya kabisa na akachukia mwenzake, na mpaka leo. Mungu atusaidie sana. Alafu Biblia inasema Yesu wakati anakata roho, aseme mtetemeko kwanza, giza ilifika, Ni kitu kenye hakiko cha kawaida. Wakati ya mchana giza ishuki, aseme tangu saa 6 mpaka saa 9. Ile ikakuwa alama ya kwanza ya kuonesha ya kwamba huyu mwenye wanatia pale kumsalaba haiko mtu wa kawaida. Mungu atusaidie sana. Na wakati ilifika saa yake ya kukata roho, aseme mtetemeko njo ikaingia ya nchi, ikatetemekesha nchi hadi makaburi zikatetemeka, kwa sababu yeye alikuwa anasema ni mfalme, lakini ufalme wake haikukuwa ufalme sawasawa na ufalme zituko tunafanya hapa. Mungu atusaidie sana. Ilikuwa ufalme ya kutafuta watakatifu, wale ambao wamekufa katika Mungu, siku moja watoke katika prison kwa walikuwa kwa shetani, wapande mbinguni. Mungu atusaidie sana. Hii wakati Lazaro aseme huyu tajiri aseme akaona Abrahamu na akamwambia aambie Lazaro amupatie hata toni ya maji, kwa sababu ile wakati Yesu hayafariki ama hayakuja kugomboa watakatifu, mwenye alikuwa na uwezo juu ya maisha ya kila mtu wakati anakufa ilikuwa ni shetani. Alikuwa na funguo ambazo alikuwa anafunga watu kule chini. Mungu atusaidie sana. Na watakatifu walikuwa kule, na Wakristo na wapagani walikuwa kule, lakini sehemu mbalimbali. Sasa wakati Yesu anakuya, misio yake ilikuya ni kwenda kukomboa, sio kukomboa wazima tu, lakini kuanzia kuwafu wale ambao walikufa ndani ya Kristu wapate kukombolewa, watoke katika, wafunguliwe, wapande mbinguni pamoja na yeye, na ile njia ambayo ilikuwa ilipoteaka ifungulikane tangu ile saa. Mungu atusaidie sana. Na mimi nawaza kwa mafikiri yangu, kama shetani angelijuaka kama mission ya Yesu ni kuenda amunyang'anye ile funguo, hangeingiaga hawa watu wamuue mbio. Amen, hangeliingiaga. Lakini wakati anakata roho, njo kazi inaanza. Wakati mtu anazania binaisha, njo Mungu yeye binaanza. Mungu atusaidie sana. Wakati wewe unajua ya kwamba hapa sina tena kenye mimi naweza fanya kwa maisha yangu kwa sababu nimefikia mwisho, Mungu mbinguni anajua sasa umeanza, kazi inaanza. Mungu atusaidie sana. Ndio maana tofauti ya mwanadamu na Mungu iko mbali. Angalia wakati uko ndani ya kipindi, najua wakati yetu kila mtu anapita hapo kipimo fulani fulani, alishapita ndani. Na hiki kipimo wakati uko unapigana nacho wewe peke, Mungu anaendelea kukuangalia kwa sababu ungaliki na nguvu ya kupigana. Mungu atusaidie sana. Lakini wakati utafikia sasa unasema mimi nachoka, ba Mungu fanya kenye unataka. Kama ni kukufa sasa nikufe, lakini mimi nachokea hapa. Kile kipimo kinaishaka. Na unakutana matokeo mengine natokea, unajua sasa nilikuwa niko nateseka kunini. Mungu atusaidie sana. Ndio kipimo kile kinakuya kiko mzito kuweye, lakini wakati utasema mimi naachia Mungu sasa, unakutana vile vilikuwa vinakusumbua vyote vinakutoka hapo, na unajishangaa, maana nini ndio ilikuwa inanisumbua. Mungu atusaidie sana. Lakini wakati ungaliko unapigana we peke, Mungu anakuachaka, anaangalia kwanza, angalia kwa huko naendea na kwa huko naenda ishia. Mungu atusaidie sana. Ndio maana wakati Ayubu alikuwa katika kipimo chake, senye ilifika hatua yenye yeye peke sasa anaanza laani hata siku ya kuzaliwa yake. Mungu akajua kwamba huyu sasa inafikia mwisho, anachoka, kumbi sasa nilegeze ikamba. Mungu atusaidie. Haiko kila kipimo kinaweza fika kwa maisha yako na ulie ni shetani, hapana. Kuko ingine kipimo inaweza fika kwa maisha yako ni Mungu Anakikutumia na si kwamba umefanya dhambi, lakini anakikutumia ili kwamba akuinue utoke ku niveau ulikuwa ndani upande ku niveau ya pili. Amen.
Amen.
Kama ulikuwa hauko naomba tena sana, sasa kile kipindi kitakuya kinakusukuma tena mu maombi, sasa kinakusukuma mu maombi, ile maombi na kupandisha ngazi nyingine, escalier yenye Mungu anataka uende hapo, lakini kuipanda ile hatua moja haiko kwepesi, ni kugumu sana, kwa sababu hata Yesu hapa aliomba akasema, Baba, kwa nini unafanya nini? Kwa nini unaniacha? Ni kusema pale kipimo kilikuwa kimekuwa kizito. Mungu atusaidie sana, kwa sababu naye alikuwa anavala mwili, kipimo kilikuwa kilishakuwa kizito pale. Anaona sasa, sio tu ningelikufa nende nifanye kazi sasa yenye ulinituma kwenda kufanya, juu pale mpaka pale kazi ilikuwa haiyafanyika. Kama wangelimtosha pale, wanaenda wanamutunza ile vironda anapona, kazi yenye balimtuma kwa kufanya ilikuwa haiyafanyika. Ilifo akate roho njo kazi ianze. Mungu atusaidie sana. Ilifo akate roho njo wa mitume nao waende sasa kungoya siku yao ya kwanza kazi, wakati yeye haiko. Ndio maana wakati wanafunzi wa Yohana walikuwa wakamwambia, kwa nini Yohana wanafunzi wanafunga na Yohana anafunga na kuomba, lakini wewe wanafunzi yako hawafungage na kuomba? Yesu akawajibia, haiyakuwa wakati yabo kufunga na kuomba, kwa sababu yeye angaliki pamoja nabo. Mungu atusaidie sana. Lakini atakapoondoka sasa, ni pale nao wataanza ile kazi ya wanafunzi wa Yohana. Ni kusema il faut akufe ili kwamba okovu ivamie dunia. Il faut akufe ili kwamba makaburi itetemeke. Ikisha kutetemeka, watakatifu wafunguliwe, watoke mu mikono ya shetani, wapande mu nchi yabo ambayo ni nchi yenye tuko tunaenda nani na sie kesho, kama Mungu ataendelea kutuwezesha. Mungu atusaidie sana, kwa sababu banasema ni ya watakatifu, lakini hawasemi kama miili ya wale walikufaka muzabi nayo ilionekanaka. Hapana. Mungu atusaidie. Ndio maana Biblia inatuambia, ninakumbuka wakati tuko watoto, mtu akakufa, bale wachungaji walikuwa wanatulea, wakati watu wiko wanalia, wanakwambia usilie, huyu hakukufa. Mungu atusaidie sana. Na kama uko mchanga, unasema huyu anasema nini? Maiti ile nalala pale, kisha anasema hakufe, aseme amelala anapumzika. Mungu atusaidie sana. Miili ya watakatifu aseme ikaonekana ndani ya dunia, pazia ya hekalu ikapasuka, ili kwamba sanduku ya agano yenye ilikuwa kule muhekalu isifanye tena nini? Isifanye tena kazi. Hakuna tena mataabudu juu ya sanduku ya agano. Na tangu pale hatujue kama ile sanduku vyake vilishiaka wapi, kwa sababu nguvu zilikuwa ndani zimetoka. Mungu atusaidie sana. Zimetoka, na hapo sanduku ikakuwa haina tena kazi. Njo kwa maana huyu akida akaangalia, akaona matetemeko imefanyika, akaona miamba imekatika, akaona akasema, kweli siaonaka mtu sawa na huyu. Tangu niko soda mimi nauwaka. Mungu atusaidie sana. Tangu mimi nauwaka mie soda kazi yake ni kuua, bana mtuma mizwa nenda sijui kazi yake, lakini tangu anauwaka hayaonaga kifo sawa kile. Wakati ule anakata roho, aseme bakaogopa na wakasema kweli huyu alikuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Kisha kuharibisha, njo mwanadamu anakumbukaka, oh, ningelichunga hivi. Mungu atusaidie sana. Kisha kuharibisha, nadhani huyu akida kumambo ambaye aliona pale, malgré alikuwa soda, hakutoka pale iko Na wenye walimtuma vile walifanya. Nadhani hapana. Mungu atusaidie sana. Nadhani hapana. Alitoka pale na ingine image ya huyu mtu mwenye amekufa. Kwa Kiswahili ingine banasema, anasema alisemaka huyu alikuwa mwema, alikuwa mtu mwema. Mungu atusaidie. Sasa kwa leo hawa wema ni wengi yuko wanakufa bure, ba innocent, na damu za wengine ziko zinalia mbele ya Mungu kwa ajili ya kukufa kwa wakati yenye Mungu hakutayarisha kwa kifo chake, lakini mwingine amemuua kwa sababu ya chuki kama hizi ambazo ziko zinaingia. Nyuma ya kuua, punition sasa itaonekana, njo wanaanza sasa kuwaza tulifanya nini. Njo mwanadamu kazi yake wakati ameisha kuharibisha, njo anakumbukaka, anasema oh, kwa nini nilifanya hivi? Lakini kile kitu kimefanya kimeharibika. Kuko mtu ataitika aende muzambi, kisha kuingia muzambi anatoka ndani anasema oh, jua nilifanya hii zambi. Kenye ulikuwa nacho kimeenda, kisha unalomba bahati ya pili. Bahati ya pili utaipata, Mungu ni wa rehema, atakupatia hayo, lakini ile yenye ulipoteza ya kwanza hautaipataka tena. Mungu atusaidie sana. Ile ya kwanza hautaipataka tena, na hii ya pili yenye unapata usizanie itakuya sa vile ile ya kwanza ilikuwaka. Hapana, hapana, ile ya kwanza ndio ilikuwa ya mzuri. Mungu amekupatia wewe, unashindwa kulea, ananyang'anya, anapatia mwingine. Sasa anapatia mwingine, unasema oh, mbone hiki kitu kilikuwa changu, mimi ndio nikichunga hivi kiliharibika. Kumbe wewe unasema kiliharibika, kumbe Mungu yeye alinyang'anya, anapatia mwataweza kuchunga. Unabakia mtu wa vita, na japo kitu kilikuwa chako. Mungu atusaidie sana. Kitu kilikuwa chako ukashindwa kukichunga, Mungu anakikunyang'anya, anakipatia mwingine, ule mwenye ataweza kukichunga, kisha unaanza vita na ule mtu mwenye balipatia kile kitu kilikuwa chako, unaanza naye vita, ijapokuwa kilikuwa chako, wewe ndio ulishindwa kukichunga. Na ile vita hata upigane namna gani, kile haraka kikurudishia katena, kilishaenda, kilishaenda. Mungu atusaidie sana, kilishaenda. Mungu anakupatia uzao, kwa mfano mtoto. Kazi ya Mungu amekupatia, kazi yako ni kufanya
Kuchunga vizuri.
Ni kuchunga, kulea, si vile? Tena haiko mwaka moja au miaka, hapana, kulea kabisa. Sasa ukalea mbaya, wamama wawili aseme tukule umoya tena tutakula wako kesho juu ya njala, si vile? Bakakula, mwenye akujua kulea mzuri akapana wake, wakakula. Kesho yake kunakucha, anakuya seme sasa bakule na mwenzake, mwenzake anamwambia ah, wangu mimi hautamkula. Vita ikaanza pale mpaka kwa mfalme, si vile? Mwenye alilea wake alienda, balimrudishia wake. Mungu atusaidie sana. Na wengine wa malaya wawili, umwana lalia wake alishindwa ase alilala mingi akalalia mtoto. Se mtoto amefariki, anakamata maiti anaenda tia kwa mwenzake, anakamata wa mzima analeta kwake. Mwingine sasa lamuka, damu ni damu, pana kucheza na damu. Damu ni kitu nguvu. Mungu atusaidie sana. Unaweza iba kila kitu, lakini hauwezi iba damu ya mwenzako.
Damu ya mwenzako itareklame kurudia kwao tu. Ujuzi gani mama alikuwa nayo ya kujua kama huyu ndio alikuwa wangu, huyu hakukuwa wangu? Mama Christela, unaweza vijua vipi? Mtoto mwili unazaliwa siku moja. Sasa kama kanakufa. Sasa wewe ujue wako na ule mwenye hakukuwa wako utabijua haya. Japo unazaliwa siku moja, wote ni bubebe wa siku moja.
Ile ni damu tu.
Damu tu. Huyu mama akasema huyu njoo wangu huyu. Mwingine anasema hapana, huyu hakukuwa wangu, huyu njoo wangu. Discussion. Mfalme asema mlete mpanga sasa. Na mlete yule mzima naye tumugabule vipande viwili. Si ndio hiyo anasema Sulemani hekima Mungu alimpatia kaidi ikafanya kazi. Mungu atusaidie sana. Kisha mwenye mtoto akahurumia mtoto yake, mwenye alikuwa yuko mwenye mtoto akapana sadaka bamukate naye akufe sawa wake. Mfalme akasema haiko njoo mama mtoto. Njoo mama wa mtoto anapaswa kuwa na huruma mtoto wake. Mpatie yule mama mtoto wake. Unafuata? Amechunga, amepewa, lakini amechunga vibaya. Na sasa amechunga vibaya, mtoto wake amekufa. Na kisha kukufa anataka apate uabwizi, lakini havitawezekana. Ndio maana kama umepewa chunga. Yesu pale kumsalaba, yeye iko na deklare kwa Mungu, fanya haraka kwa sababu muda yangu ya kufanya kazi ndio niko na ngoja ifike. Juzi yafanya kazi ambayo iliniletaka. Niko na ngoja ifike, kwa nini unaniacha? Si unisaidie sasa ili nifanye ile kazi na nimalize kazi. Kile kenye walimpatia akitumikishe mpaka kimalizike. Asesenye walikata roho, kazi kaanza. Mungu atusaidie sana. Kazi kaanza. Na wewe sijui umepewa nini na unachunga namna gani? Je, kwa sababu ya wivu ya watu imetuma chako kile walikupatia unakiachilia kiende kwa mtu mwingine? Kwa sababu tumezaliwa watu viko na wivu, tutakufaka watu viko na wivu. Tumezaliwa watu viko na roho mubaya, tutakufa watu viko na roho mubaya tu. Na wenye viko wanakuja nyuma yetu ni lule lule, hakuna siku kutakuyaka vyenye havichangane haitakuwa kila siku viko. Sasa ni wewe kujua kuchunga na kutunza na kujua nimepewa nini na ndaipeleka namna gani. Kipimo senye kinafika cha kazi walikupatiaka, unajikamata namna gani makile kipimo? Kwa sababu kio kina kio munjia kio kinakuia. Mungu atusaidie sana. Kuko watu wanakimbia kwa sababu kipimo kinafika. Sasa unakimbia, Mungu anakukamata kama weye uko kama vile maiti yenye iko inatembea, na uko wewe unajua uko mzima, lakini Mungu anajua ushakufa. Kwa sababu hautapewa kazi yenye haupite mkipimo. Kama Yesu alipita mkipimo mpaka kufa, wewe je, mie je? Mungu atusaidie sana. Kipimo kukivuka sio kwepesi, na hakuna kipimo kiepesi. Kila mtu kunivo yake, kila mtu kunivo yake, hakuna kipimo chepesi. Huyu mwe tumesema Ayubu, kipimo chake kilikuwa kikubwa. Sijui kama kila mtu mwenyewe wa leo kuma anaweza kikiweza, lakini Ayubu alikiweza kwa sababu kilikuwa kipimo chake. Mungu atusaidie sana. Hata bibi yake alimkatala, na waza na watoto nao wangelikuwa wanaishi pale, nao wangelisema papa, mara hiyo mama iko anasema kweli kabisa, wewe tukana ule Mungu kufe, kwa sababu hali umekuwa ndani haiko hayo. Lakini yeye akaendelea kusimama.
Na kusema niangalie mwisho. Mungu atusaidie sana, kwa sababu mwisho kuko kingine kinatokea, haitakuwa tena kibaya hapa, kio kinenda zala kizuri pale mbele, na kizuri kenye uko nacho hapa sai kio kinenda zala kibaya pale mbele. Mungu atusaidie sana. Hiki kizuri kitazala kibaya pale mbele namna gani? Kwa sababu vizuri venye uko unafanya hapa, kuna wale weliko wananungunikia vile vizuri venye uko unafanya. Sasa watakutilia mitego, inakuwa mabaya kwako, lakini Mungu atakurukisha ile mitego wakati unavuka kile kipimo, wakati kama kile kipimo, kwa sababu huko ulipanga vya mzuri. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna watu alipanda vya mzuri, kipimo kinakuya, pahali aendelee anarudia nyuma. Basi escalier walikuwa wanakutanisha pale mbele, hautaipanda tena, na wakati hauipande unarudia kumasomo.
Who did this? Who did this?
Mungu atusaidie sana. Unarudia kumasomo, na hii masomo unarudia amo kile kile kipimo kile walikupimaga kitakuya tena, lakini hakitakuya mwa ile njia kilikiweka ndani ile wakati, kitakuya baangalie kama umeenea, kisha ndio wakupatie ile ilikuwa nataka kupatia. Mungu atusaidie sana. Utaomba, ndio maana unakutana watu wanaomba, Mungu nataka unipatie hiki, nataka unipatie hiki. Mungu anaangalia, okay, huyu analomba nimpatie hiki. Sasa kwanza tumupime tuone kama anaenda kukichukua kile kitu.
No? Okay.
Amen. Sasa kipimo sasa kinakuya, banakuangalia makile kipimo sasa, jinsi uko natembea mwacho, jinsi uko natembea mwacho, senye utakimaliza, banaenda wanaikala wanasema anaenea, mnaweza kupatia ile kazi yenye iko analomba. Mungu atusaidie sana. Lakini kama unashindwa, wanasema ah, huyu anashindwa, arudi tena kwa masomo. Ndio maana Biblia inasema wakati Mungu aliikala akasema tutume nani
Do this.
kudunia? Ase bazee 24 walikuwa pale, makerubi, maserafi bote walikuwa pale, banona kipimo, banasema hiki hakuna mtu atasema kwenda ase niende kule mwa hiki kipimo cha hivi sitaweza. Kila mtu hakuna mwalijibia. Yesu njo akasimama peke yake kusema mi naenda kupita mwa kile kipimo. Mungu atusaidie sana.
You see?
Kipimo, kumtumikia Mungu ni kipimo, na kile kipimo inakubidi ukipiganishe mpaka uvuke, na sio utafika mwisho ya kipimo chako, utaona shamba ambayo imekomaa, na wewe kazi yako inakuwa kuvuna.
You're nasty.
Sasa Mungu atusaidie sana. Lakini kama hauyapita kipimo, usingojee mavuno. Batu leo viko wanatafuta wavune haraka haraka, nakutana banaanguka, hawayafika hata katikati ya kipimo, anaanguka. Mungu atusaidie sana, tujue umepewa nini na yenye umepewa uko naitumikisha namna gani, na kazi yenye iko inatumika mshahara yayo ni gani yenye uko natumika. Mungu atusaidie sana. Haiko tu kukuya na kurudia kuya na hapana, kwa sababu siku moja tutalipwa mshahara, na hii mshahara tutalipwa haitakuwa mshahara yenye dunia inalipaka, ni mshahara yenye mbingu inalipa. Mungu atusaidie sana. Dimanche nilisema jijima ya mbinguni haiko sawa jijima ya dunia. Kama ingelikuwa jijima ya mbinguni iko sawa na ya dunia, kama hakuna tofauti ya Mungu na dunia, lakini ya mbinguni ni ingine. Kama watakulipa hapa na watakulipa tena uzima wa milele.
Na malipo yake haikukamate wewe tu, ni kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Mungu atusaidie sana. Lakini wewe ulitumikiaka, wewe ndio ulitesekaka. Tukaangalia vipimo vyenye Abrahamu alipitaka ndani na wana wa Israeli leo gisi viko wanaishi, utakutana mwalichokiaka vile vitu ni nani? Abrahamu. Panamwambia nyama ile uitie pale, lakini uichunge mpaka sasa nitakwambia ulete moto, mpaka sasa nitakwambia wakisha moto. Abrahamu mzee anasinzia, tai inashuka kunyama, wanampa pinisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu bado wanatumika kazi ya sécurité, nawaza unakutanaga saa moya kwa alikuwa naikala nasimama anaanza zunguruka pale, maanake kabusingizi kalitaka kuya, njo sasa anasema "Ah, hapa nikasinzia tu ni vingine, acha tu nitembee tembee." Sasa mimi kwe niko natumika juzi nilikutana na nikamupita hako na ngine tena nilirudia tena nikamupita hako, aisha kipiga yake usingizi, kasema sasa angalie asiko nafasi kite. Mungu atusaidie sana. Kani nilikuwa mwizi, nilishaiba vyote na tena mimi najirudia tena mimi nampita kwa anapiga yake usingizi. Oh, mwanadamu utaweza ile sécurité? Mungu ndio anaweza sécurité. Ndio maana escort banashtukaka aisha huwa président na japo escort iko pale, kwa sababu walikuwa usingizi, habayui saga ni président alikufa. Mungu atusaidie sana. Wanafanyaka sécurité amusinziani kadogo kana kuyaka unafanya sambla samu iko anasoma, alikuwa samu iko anasoma, iko na simu hivi, anakuwa sasa iko anaona msimu, kumbe alishapiga usingizi. Mimi nakuwa mimi naangalia, baba mbona ulishakujipiga kwa usingizi? Nikampita hapo pole pole, nikaenda tena nikarudia, nikamata tena nikarudia, nikampita hapo tena bien kwa usingizi, nikasema pumzika hapo pale. Mungu atusaidie sana. Aseme bana kunywa café ndio itatuma usipate usingizi bongo. Mungu atusaidie sana. Mzee akalala, wakampa punition bizazi na bizazi, bizazi kyako kitendaka utumwa miaka, kwa sababu balimupatia kazi kisha akasinzia. Sasa wewe uniambie kazi ngapi zilikuwa nakupatia unasinzia, hajapata gani? Huyu alisinzia tu kadogo na akaangalia pale pale, sasa ilishuka kwa kafukuza fukuza, tai ikaenda, bakamwambia tu juu imeshuka hapo imetotomora pale, weye kizazi yako kinaenda utumwa mwaka moja au mbili au tatu, miaka 400. Ndio maana Mungu haiko kuchezea yako papa na mama. Kama unatumikia Mungu, jua kama niko natumikia Mungu, na umuogope ule Mungu, na ujue amekuita kwa nini, na kazi amekupatia uko unaitumika je? Na kama unaitumika mzuri utapokea malipo mazuri, na kama unaitumika mubaya, yeye ni wa huruma, lakini katikati ya huruma zake muko mapunition. Tena punition zake haziko za mza. Mungu atusaidie sana. Yeye anaambia Musa, mimi ndakuwa Mungu ndani yako. Musa watu alikuwa mchungaji, alishatoka kunyumba ya Farao, alishaenda kuchunga kondoro, hana problème. Lakini wanamwambia ndakuwa mchungaji wako, ndakuwa Mungu ndani yako mbele ya Farao. Lakini kule mbele, wakati Musa watu wanamsumbua, Mungu anamwambia unaona, njoo pale, lakini wewe hautapafika. Leo watu wiko wanaangalia Mungu saa vile ni mwenzao, lakini Mungu haiko kuchezea kwa pale. Njoo pale, lakini hautapafika. Musa alifanya dhambi gani? Si ni watu wenye alimpatia kuongoza ndio walimwambia mai inakuwa kidogo. Mungu atusaidie sana. Ndio maana tuangalie sasa, si hivi tuko tunacheza nao ni vingapi? Na hivi vingapi tuko tunacheza nao, je, tutalipwa nini? Matokeo ya hivi itakuwa gani kwetu kule mbele? Tulamuke, Alamuke, kila mtu alamuke afanye binye anajua Mungu alimupatiaka kutumika. Siku zetu tuko tunaziishi, sijui kama mnajua kama ndio zile siku za nyakati za hatari, amjue amuzioni vile kweli. Wapi kwenye hakuna mtetemeko, mai iko inamaliza watu. Tuko tunalia corona. Eske corona iko inaua saa mai saa inavamia makartier zimaliza kweli? Nyumba ziko zinavunjika na mtetemeko, watu wanamalizika mule. Bombe nazo zinaanguka fasi kile zinamaliza watu. Vifo vya kila modeli ndio viko mdunia leo. Ukaponyoka aka unapatikana kwa kale. Hizi habari tuko tunaziishi ni habari za mnyama mweusi mwenye Danieli alilota, mwenye Danieli alionaka. Hapana mnyama mweusi, mnyama wa nani, wa kimajivu, wa kimajivu ndio tuko tunaishi leo. Aseme ataleta manake batu kuchukiana, batu kuana, ndio ilikuwa kazi ya ule mnyama. Hivi vyote vyote viko vinapitika. Kama unasoma kitabu cha Daniel utavikutana viko pale, vitayarishiwa kwa zamani. Na hii utawala yenye haina position, haina utawala ya manake president simame yeye peke, iko mavile kitabu cha Daniel. Njoo hii utawala tuko ndani, na njoo utawala ya mwisho. Kisha hii utawala kutokea utawala ya chuma, na hii utawala ya chuma itakuwa ni nani mwatakuwa nayo? Mwenye atakuwa kwa farasi mweupe ndio mwenye atakuwa ile kutawala hii utawala ya chuma, ndio mwenye atavunja hii utawala. Mungu atusaidie sana. Sijui kama mnajua kama tuko tunamalizia. Hakuna ingine falme tena itainuka nyuma ya hii demokrasia zetu kwamo. Hakuna. Vya Nebukadneza vilipitaka vile vyote, zile mautawala zilipitaka, zile zilikuwa mautawala inasimama. Sasa hii ya demokrasia manake watu wafanye, kila mtu anampatia kile anataka, biko mu kitabu cha Danieli kisome, utavipata viko mule. Hii utawala tuko ndani itakuwa utawala ya kila mtu afanye kile anataka, sio tu kwamo, na ndio itakuwa ya mwisho. Ndio maana ni muda ya kuangalia niko naenda wapi na niko natengeneza nini kwa maisha yangu kule mbele. Je, nikaisha leo ndaenda wapi? Hawa walifufuliwa wakajendea yao mji mtakatifu. Wewe utaenda mji gani? Mungu atusaidie sana. Tena mji gani? Angalia ni mji gani utaenda ndani, njoo uanze tafuta. Tungali mwili tutakula, tutakunya, lakini tujue sama tunaweza lala na tutalamuka. Ile inaweza tokea. Tujue sama unaweza kucha na hutaingia. Kwa hizi siku tuko tunaishi ndani. Mungu atusaidie. Wanasema ase walianza Mungu tangu zamani hakukuyaka, haiko sai ndio atakuya. Haya. Lakini na wale balikuwa wanangoa kama tazaliwa, bali malizikaka umoya tu. Simeoni akasema mie ndango yaka mpaka siku atazaliwaka nimuonake hapo. Sali muonaka hapo akamwambia niruhusu sasa nikufe. Sawa vile tu alikuyaka akazaliwa, na njoo vile tena atakuya tu, kama alisema atakuya, atakuya. Na wewe mwenye ungaliki unacheza atakutana tu mchezo. Na wewe mwenye unasimama utakutana tu kwenye huko position yenye huko amo, ndio atatukutana ndani, kila mtu muyake. Mungu atusaidie sana. Chunga, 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 chunga sana kenye uko nacho. Mungu atusaidie na Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Tutasimama tuombe Mungu. Baba, tunakushukuru, tunakurudishia asante.
Umependa tena leo tuonekane siku ya leo mbele yako.